Ni matumaini yangu hali yako ni njema. Karibu tena kwenye Chill na Sky hapa Plus TV. Kwenye kipindi kilichopita mgeni wangu alikuwa ni Mrs. Scholastica Kimaryo, msomi aliyefanya kazi na Umoja wa Mataifa katika nchi mbalimbali barani Afrika kwa zaidi ya miaka 30. Alielezea pia historia yake kuanzia kuwa mwandishi wa habari aliyefanya kazi na hayati Benjamin Mkapa, na pia kuhusu familia yake akiwa ni mama mzazi wa producer Master J. Leo anatueleza zaidi kuhusiana na kampuni yake ya Maadili Leadership Solutions akiwa muasisi na mwenyekiti mtendaji. Atazungumzia swala muhimu la jinsi ya kuishi maisha yenye afya kwa kufahamu namna ya kutawala fikra na akili yako. Elimu hii anaiita afya timamu au tiba elimu. Karibu tuwe pamoja hadi mwisho, kuna mengi sana kujifunza leo hii. Kitu ambacho kimenivutia na kimenifanya niuone utofauti wa kampuni yako na mengine ni engo ambayo upo, hasa katika haya masuala ya mind, body, spirit. Kwa nini hii imekuwa ni engo yako kwenye Maadili Leadership?
Nashukuru sana. Hilo swali kwa kweli ni muhimu. Mimi kuanzisha Maadili Leadership Solutions, na ambapo ni kampuni ambayo inatafuta suluhu na miongozo ya kumsaidia kiongozi aweze kujiongoza yeye mwenyewe na kuwaongoza wale anaowaongoza, ikiwa ni wanafamilia, ikiwa ni kazini au wapi, aongoze katika misingi ya maadili. Na hilo limetokana na mimi nilivyokuwa na maisha yangu yote, nimekuwa ni mwanaharakati, napigania haki zangu mimi mwenyewe kama mtoto wa kike, napigania haki za kina mama. Ni kama mwandishi wa habari nilikuwa napigania uhuru wa Tanzania, uhuru wa bara la Afrika, uhuru la watu ambao hawajapata uhuru dunia nzima. Na nilivyojiunga na Umoja wa Mataifa ndio ikawa sasa kwa kweli kugombea uhuru na haki za watu ni kitu kiko ni ndani kabisa ya majukumu yangu. Sasa katika hilo nilivyokuwa napigania haki za watu, watu wanyonge, nikajikuta kwamba siwezi nikawaeleza jamani, mimi hapa naungua mwenzenu kwa sababu namipiganieni nyie. Siwezi kuwaeleza hilo, ila ninachoweza kukifanya ni kufanya kazi kwa bidii ili waone matokeo.
Okay.
Na katika kufanya hivyo, ukiwa mwanaharakati wa kiukweli, unapigania haki za wanyonge, ina maana wewe uko peke yako. Kwa sababu mara nyingi nikajikuta kwamba wale wanaoitwa wafadhili, wanaolipa sasa pesa zao kupitia shirika la Umoja wa Mataifa ili nifanye kazi fulani, wana malengo yao. Kwa mfano, kwenye miradi hii inayohusu mambo ya ukimwi. Ukimwi ni kitu ambacho ni kirusi ambacho kwa kweli hakitibiki kwa urahisi. Lakini kuna njia ambazo watu wakipata elimu, wakiweza kutumia njia fulani, mbinu fulani, wanaweza wakajikinga. Lakini ulivyoingia ukimwi duniani, mimi kwa macho yangu nikaona kwamba ile ilitumika kama fursa ya kuuza madawa. Kwa hiyo kuna hayo madawa yanaitwa sijui antiretrovirals, hazitibu ila zinapunguza makali.
Unapunguza makali wanasema.
Lakini kwenye kupunguza makali kuna madhara kwenye mwili. Dawa yoyote ni sumu, ni kwamba tu unatumia wewe na mimi tunapewa kiasi kidogo ili kiweze kikapooza ule ugonjwa, lakini hakuna dawa inayotibu mwanangu. Ukweli ndio huo.
Okay.
Kutokana na mimi nilivyofanya kazi na nikaona na ninavyoelewa hii taaluma ya tiba, kutumia madawa haya yanaitwa ni madawa sijui ya kisasa, hakuna dawa inayotibu, inapooza. Na ukiwa sasa kama tatizo la ukimwi ni la siku zote, ina maana wewe utakuwa unatumia dawa siku zote, unaathirika kiukweli.
Okay.
Sasa katika kupigania kusema kwamba jamani, lakini ziko njia nyingine, za kuweza kumudu huu ugonjwa. Manake kama Lesotho ndo nilifanya kazi kubwa sana na serikali na washiriki mbalimbali kutafuta njia ambazo tunaweza tukakabiliana, nchi ikakabiliana na tatizo la ukimwi. Na ukweli ilijionyesha kwamba wale wa Lesotho walikuwa wameathirika sana. Kwanza uchumi wao unategemea Afrika Kusini, watu wao wanakwenda kufanya kazi kule, hawaruhusiwi kuchukua wake zao, kwa hiyo wanakuwa na mahusiano mengine kule. Hata kwenye migodi wanakaa kwenye hostel, wanaume hawawezi kukaa na wake zao. Kwa hiyo na mwisho kule kunakuwa na mambo ambayo wasingeyafanya kama wangekuwa wanaishi maisha ya kikawaida. Kwa hiyo athari zilizowapata Wasutu kuwa na kiwango kikubwa sana cha ukimwi kilitokana na taratibu za maendeleo ambazo hazikumjali mtu. Kwa hiyo tukawa tumechapisha na kitabu kabisa kuonyesha kwamba mkifanya hivi watu mkitaka kuondoa hili tatizo, na maana mfumo wote wa maendeleo lazima ubadilike. Elimu ifanywe kwa njia nyingine kabisa na watu wajue, wanaume waelewe kwamba kuwa na ngono zembe wanaharibu mbegu yao na wanaharibu maisha yao na pia wanaharibu ukoo wao. Wataweza kujikinga, sio lazima waambiwe kutumia hivi na vile. Tukafanya kazi na machifu, tukafanya kazi, kila wizara ikawa na utaratibu wa jinsi ambavyo wanaweza kubadilisha mfumo wa maendeleo. Kumbe ikawa kwamba jibu la kuondoa ukimwi ni maendeleo yabadilike. Hilo halikufurahisha wakubwa. Nimepata kipigo kikubwa sana pale, na hiyo ni mfano mmoja tu.
Okay.
Nikaja kuona kumbe kila nikiwa nafanya jambo la wanaharakati linafanikiwa kwa upande mmoja, lakini taa unaona.
Wewe binafsi na kuacha taabani.
Kwa hiyo wanaposema wakale, ukiona taa inawaka mafuta na teketea.
Yeah.
Nikawa sasa mimi ndo najisikia kabisa kwamba da, hali yangu ndo stress inapanda, ndio pressure inaanzia kule na nini. Nikajua ala, kumbe uongozi sio tu kwamba uelewe namna ya kufanya, yani we ni daktari au ni mwalimu au wewe sijui ni waziri au ni rais, lakini uwe pia na mbinu ya kujijua kitu gani kinaendelea kwenye mwili wako, jinsi ambavyo unajitoa mhanga kutumikia watu ili uweze kujiponya, uweze kuendelea kufanya ile kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, changamoto kama hivyo, kila nchi niliyofanya kazi nilipata changamoto za, maanake uongozi ni changamoto kusema kweli, maisha ni changamoto.
Kweli.
Na ukishapata changamoto sasa ni ama ikuangamize ama uitumie kama fursa ya kuweza kutafuta usuluhishi ambayo unaweza kupeleka mbele. Kwa hiyo nikajifunza kwamba ili kiongozi uweze kufanya kazi nzuri na ukaishi maisha marefu, bidi uelewe afya yako ni nini, afya ya roho, afya ya mwili, afya ya akili. Kwa nini? Wale watu niliowaona wenzangu, hata kama ni viongozi au ni wenzangu, ukifanya ile ya kulipua, si unafanya ya kulipua, nafsi inakudai. Wale ambao walikuwa wanalipua ndio unakuta wanaanza kunywa vilevi, wanaanza kuzembea kazini, nafsi inakudai kabisa. Na wale ambao walikuwa wanafanya kwa vizuri, angalau nafsi haiwadai kwamba wanaona mimi nilikuwa niko tayari nakufa kwenye hii kazi, mbona nzi kufia kidondani ni mahali pazuri. Au unakuta nyuki amefia kwenye mzinga, ilikuwa nimejitolea hivyo, lakini hamna sababu. Unaona, nikaja kugundua kuna njia ambayo tunaweza tukafanya kazi nzuri na tusiungue, tukawa tuna maisha mazuri na afya njema. Ndio nikaanza kujifunza sasa itakuwaje. Ndio nikaanza kwenda kwenye maktaba, na kwenda kwenye maduka ya vitabu, naangalia mwenye mambo ya filosofia, saikolojia, mambo ya fizikia, mambo ya nini lishe na nini. Nikaanza kujifunza, nikakutana na vitabu vya Deepak Chopra ambaye alizungumza. Kuna kitabu kimoja kilinivutia sana, kilikuwa kinaitwa Quantum Healing, ambapo quantum ni kitu kidogo sana, yani chembe chembe ndogo sana ambalo Yani unaweza kupona kwa kubadilisha mawazo, yakabadilisha chembe chembe kwenye mwili wako, mwili wako ukajijenga upya.
Mm.
Yani ikanimpress, ikanifurahisha kweli. Ndio nikaamua mimi nikaambia Mwenyezi Mungu, naona tafadhali hakikisha mimi wakati nina staafu natoka humu kwa miguu yangu, siondoki kwenye jeneza. Manake ukweli kaka, wanakufa watu wengi, yani hata Umoja wa Mataifa watu wanalaumu sijui wazembe na nini, sio wote.
Mm.
Unakuta kwa kweli kuna takwimu zinaonyesha wale ambao wamejitahidi sana watu wa Umoja wa Mataifa, yani wanakufa akistahafu miaka 5 ya kwanza akistahafu, akifika miaka 10 yani amepata nani hii tuseme amepata manufaa, yani amepata bahati.
Akistaafu. Oh. Oh yeah.
Kofi Annan amefariki mapema sana.
Mm.
Yani mimi nimemuona kama katibu mkuu alikuwa na changamoto gani, na siku zote unamuona mpole, lakini alipata changamoto nyingi sana.
Mm.
Kansa mwanangu inatokana na msongo wa mawazo.
Okay.
Hasa haya mambo ya blood pressure, magonjwa yote ambayo hayaambukizi 90% nani hii msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo
Na sisi msongo wa mawazo ukiangalia hata leo, sijui ni ofisi gani katika nchi hii ama mataifa ya Afrika ambayo yameweka kipaumbele kwenye kuangalia kwamba kumudu msongo wa mawazo kwa viongozi na kwa wafanyakazi,
ama afya ya akili kwa ujumla.
ama afya ya akili kwa ujumla.
Yeah.
Manake afya ya akili ndio pia ina athiri afya ya mwili.
Mm. Mm.
Manake akili yako kwa kweli ni, tuseme maisha yako ni kama bustani yako.
Mm.
Akili yako na mawazo yako ni kama mbegu. Sasa kama shamba lako unaweza ukaotesha maua au unaweza ukaotesha mbegu, lakini kinachootesha maua ama mbegu ni nini? Mawazo, fikra.
Mm.
Na wengi wetu hatujafundishwa namna ya kuzielewa fikra, namna ya kuzimudu fikra na kuzitibu. Kama umeshapata sasa mambo ya chronic stress, mambo ya msongo wa mawazo, inakuwa sio stress tu, unaweza kukuta watu wengine wanapata hata depression saa zote, anxiety, saa zote ana wasiwasi, ana hofu, anashindwa kufanya maamuzi.
Ama anxiety, wasiwasi tu. Eh, yeah. Kweli.
Kumbe sio uzembe, kwa sababu nani hiyo stress ukiipata, jinsi ambavyo tumetengenezwa ubongo wetu na mwili wetu, inatengeneza tindikali.
Mm. Mm.
Tindikali linazunguka kwenye mwili wako. Sasa lile tindikali huwezi kuliondoa tu hivi hivi, ni kwamba lazima ujue namna ya kuyaelewa mawazo. Kwanza uwe unaweza kujisikiliza saa zote. Kwa hiyo ninachokifundisha nilivyokwenda kusomea mimi mambo ya mind body energy medicine, yani ni dawa inayo, tuseme mimi naita dawa elimu, ni dawa elimu, dawa taaluma.
Mm.
Yani ukijua akili yako ikoje, mwili wako ukoje, saa zote umekaa mahali unajisikiliza saa zote, yani utakuja kuwa wewe ndio kwanza wewe ndio mchawi, wewe ndio mganga.
Mm.
Sasa wengi wetu tunajichawia bila kujua, na uganga hatujui wa kujikwamua.
Okay.
Ndio kitu ambacho sisi katika Maadili Leadership Solutions nimekwenda kusomea, na ndio kitu nawapa watu taaluma, mbinu na nyenzo za kufanyia kazi ili tuweze kuishi maisha bora, maisha ya mafanikio, maisha yenye afya njema, na pia tuwe viongozi bora.
Mhm.
Ndio kitu sasa kilichonifanya kutokana na mimi nilivyoungua katika maisha yangu. Na hivi sasa, kwa hiyo nilikwenda kujifunza haya mambo kwanza nijitibu mimi.
Mhm.
Wakati nimemaliza nilivyostaafu, kwa kweli ilikuwa sura yangu iko tofauti, kwa nimechoka sana.
Oh, si mchezo kule.
Sio, kwa kweli sio mchezo.
Mm.
Lakini bado, na hivi bado ukishajua haya mambo sasa inakuwa ndio maisha, inakuwa lifestyle, inabidi iwe ndio maisha. Na nyie mtakaojifunza haya mambo bado mko vijana, mna nafasi nzuri zaidi ya kubadilika.
Mm.
Unajua kubadili tabia kazi kubwa sana.
Sana.
Manake kwa mfano sasa mimi naelewa kwamba vyakula gani ambavyo sipaswi kula. Kwa mfano nyama ndafu hivi, nyama choma huku tunapenda, mara sijui kitimoto, sijui pilau ikipikwa au nini, Tunaweka vitu ambavyo vikolezo, lakini sasa ni sawa, ila sasa unaweza kula kidogo, lakini tumezoea kula tangu tukiwa wadogo, tunashibishwa. Bibi yetu alikuwa anatupa chakula mpaka anainua kagauni, hebu nione kama tumbo imeng'ara.
Ukimaliza kijaisha hicho.
Ehe. Sasa ukijua hivyo, kuanzia leo mtoto wako usimsukume ale. Kama hataki mwache, hakuna mtoto anayekufa njaa kama chakula kipo. Lakini ukeshazoeshwa kutokana udogo kwamba unakula mpaka tumbo itanuke, kuja sasa kula yani inabidi unabadili mwenendo, unabadili kidogo kidogo, lakini mengine unayoyajua kumudu mawazo. Na pia ujue, kwa mfano wengi tumezoea kugomba, tumelelewa kwa ugomvi.
Yeah.
Wewe vipi wewe? Nidhamu mpaka ugombezi, unajua leo mzaki kasirika, leo bosi. Kumbe bosi anapokasirika kwanza anatengeneza tindikali la muumiza mwenyewe mwilini, halafu wewe mwenyewe linakujengea hofu na pia unaathirika. Kwa hiyo mwishoni kazi inakuwa haiendi, maanake mnadanganyana. Unaulizwa vipi ile kazi? Iko bosi, inaendelea bosi, usubutu kusema ukweli.
Yeah.
Kumbe unahitaji chombo fulani au nyenzo fulani uifanye, lakini unaogopa nikisema hivi nitaonekana mzembe.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tunaishi kiudanganyifu, kazi hazifanyiki, afya zetu zinaathirika, na mwishoni hakuna faida gani? Kwa sasa hivi mimi kwa kweli mambo ambayo ninafundisha na nina tovuti ambayo watu wanaweza wakajiangalilia wao wenyewe, nafundisha namna ya kuitambua nafsi, nafundisha namna chakula kipi kinamfaa mtu gani, cha kawaida tu kwamba chakula ni dawa. Haya, kwa hiyo tibalishe ni kweli. Halafu nakufundisha namna ya kujipanga kila siku, upangieje, ufanyeje mipango ya maisha yako ili unapoamka asubuhi una malengo. Unakaa na Mwenyezi Mungu mnapanga, sio unakurupuka tu unavaa shati haraka haraka, da nimechelewa, sijui traffic leo vipi. Hujajipanga. Lazima ukae utulie, utulize mawazo kidogo, dakika 15 30, mnakuwa mnafanya tafakari mchakato, meditation. Meditation ni nini? Unajiuliza, hivi leo nataka nifanye nini? Halafu unamwambia Mwenyezi Mungu, sasa mimi nakukabidhi haya, ile milango ambayo ina uzuri na mimi nifungulie, ile ambayo unaifunga mimi naelewa kwamba ilikuwa haina heri na mimi. Kwa nini? Maanake wewe na mimi tumezoea ukipanga kitu unataka kifanyike ulivyopanga, lakini maisha hayaendi hivyo, na Mwenyezi Mungu hapangagi hivyo.
Kweli.
Lakini ukishaelewa kwamba wewe unapanga, lakini unamwachia na unaangalia kuona, je, nafasi zipi zinajipa. Liki kama halikwenda vizuri, basi kumbe lilikuwa halina heri na mimi. Huweki tena msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni nini? Ni kile umepanga kitu hakiwi ulivyotaka. Unajua ni tunajiadhibu.
Disappointment la umeidiwa mkopo umenyimwa.
Ndio, is about basi nongwa kabisa, nakwambia mpaka makemiko yanaingia kwenye mwili, matindikali na nini, kulitoa unalitoaje?
Yeah. Yeah.
Ndio unakuja kujua sasa namna ya, tunafundisha pia namna ya kufanyaje, kuweza kumudu nafsi yako, hisia zako, ile ya kukasirika wakati wowote.
Okay.
Unaanza kujijua, unajua hakuna mtu anakasirika moja kwa moja hivi, inaanza kidogo kidogo. Ikiwa unajisikiliza, unajua haya mazungumzo huku yanako kwenda, si nafsi haifurahi. Sasa nina uhuru. Ningekuwa najua hivyo mambo ni wakati niko bosi na ongoza kikao tena cha wakubwa wenzangu, Ningekuwa najua haya, ningejua kumbe hapa hili jambo haliendi sasa hivi. Kwa hivyo ningewaomba radhi, jamani, mnajua tena kumbe nilisahau kuna mkutano fulani, naona nani hii, sikujua utachukua muda mrefu hivi. Mimi naomba tusitishe haya mambo hapa, tutaitana tena kuja kulizungumza. Mimi naomba mnipe ruksa nikashughulikie jambo fulani kule. Kumbe ulishajijua kwamba nafsi yako haiko mahali pazuri pa kuongoza kile kikao kwa mafanikio. Ningechukua mfuko wangu niende ofisini, nifunge ofisi, niende nyumbani kwangu, Labda nibadili nguo, nilime bustani, niende gym nikapiga, nikafanya mazoezi. Lakini unajua hisia zina ni kitu inaitwa energy. Energy ni nini Kiswahili? Hisia, hata hasira, ukifanya mazoezi inaondoka, ina dissipate. Lakini kwa vile tunamezea, zinakuwa issues in the tissues, zinajijenga kwenye misuli yetu, kwenye. Kwa hiyo kila siku ambapo unapata changamoto ya maisha halafu huishughulikii, unajitengenezea gonjwa, unajitengenezea unani hii kushindwa kumudu maongezi. Watu wanalipuka. Mimi nikikulipukia sasa hivi sio ni kwa ajili yangu. Inaweza kuwa kuna kitu umesema kikani trigger mimi, kikanitibua, lakini sio kwamba ni wewe umenitibua, ni mimi nina jambo ndani yangu ninahitaji kupona. Sasa nikishajua hivyo najua hili jambo alilosema ni nyeti, limenigusa. Sasa kuna mbinu nafundisha pia namna unaweza kutumia pumzi. Ukiwa mambo ya nani sasa unajua namna ya kutumia pumzi kusudi ujipooze. Pumzi ni dawa muhimu sana. Wewe ulivyozaliwa ilibidi upumue, ulie ili pumzi uingize pumzi kwenye nani kifua.
Okay.
Halafu siku unakufa unapumua pumzi ya mwisho. Hapa katikati wewe na mimi tunaitumiaje pumzi? Pumzi ni uhai. Na ukijua unaweza kutumia pumzi ukaendeleza maisha yako, ukapooza hasira, ukapooza nafsi. Yaani kuna mambo mengi Mungu katupatia. Kweli wewe na mimi hatuhitaji dawa. Tukishajielewa unaweza kutumia macho, ukatumia pua, ukatumia mdomo, ukatumia ulimi, ukatumia ngozi, ukatumia masikio. Yaani kujimudu na kujiponya na kuwa kiongozi mzuri sana hapa duniani. Sasa hata kwenye misahafu inasema watu wangu wanateketea kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mimi nikamwambia Mwenyezi Mungu, kwa vile ulinikubali ukanilinda nikastaafu mpaka nikaenda kusomea haya mambo, basi mimi nitakuwa kodi yangu nitakuwa ninawapa watu hii elimu, hii taaluma, hizi nyenzo, kusudi na wao waweze kuishi vizuri zaidi, wafanikiwe kuliko mimi, na wasije afya zao zisiharibike kama nilivyokuwa nimeathirika mimi. Ndio mwanzo ya hiyo Maadili Leadership Solution.